Heri heri kwa Waislamu wote. Mungu awabariki kwa kufunga na kumaliza. Nawatakia heri heri kabisa ya Idi. Lakini leo natamani nikwambie, mama, mpe mme wako shoo za kibabe leo, mpe shoo za kibabe leo. Ninaongea na wanandoa, siongei na watu wengine. Mi naongea na wanandoa, hayo mengine mi siyajui. Naongea na wanandoa. Mpe leo mme wako shoo ya kibabe. Achia mzigo, mwachie mzigo, yani afurahie, ajisikie kwamba akumbuke, aseme yani siku ya Idi mke wangu, uliniweza, muweze leo, muweze. Asitoke ndani, usikubali atoke, mkitoka toka wote. Yani leo mpatie show ya kibabe, mpe mzigo, piga kazi leo, ajisikie vizuri. Hizo ndo salamu zangu jamani kwa wanandoa. Mungu awabariki sana. Mwah, I love you. Ila mjanikaribisha kwenye pilau, rafiki zangu wa TikTok, rafiki zangu wa WhatsApp, rafiki zangu wa Facebook, rafiki zangu wa Instagram, rafiki zangu wa YouTube. Nawapenda. Mimi ni mama lishe wa ndoa na mahusiano. Kazi yangu ni kuhakikisha ndoa yako inakaa vizuri, ndoa yako inasimama, ndoa yako inakuwa na utukufu wa Mungu. Hiyo ndo kazi yangu ambayo Mungu amenipatia. Unaweza ukaona najifurahisha, unaweza ukaona tu naongea kama vitu vya kipuuzi, lakini si vya kipuuzi. Nikwambie, hakuna kitu kizuri kwenye ndoa kama tendo la ndoa. Asikudanganye mtu. Mungu akubariki na kutakia heri na baraka. Ule vizuri Idi kwa utulivu na kwa amani. Mungu akubariki sana.